Mtazamaji wa DTV, leo nataka nimfanyie surprise bibi. Kama unaona hapa nimebeba godoro, lakini naenda kwa Bibi Fahadi na lengo langu ni kumfanyia surprise. Ajui kama mimi nakuja namletea ile godoro. Kuna mtu ananiambia Fabi, mnunulie bibi godoro. Baada ya kumuona sehemu ambayo anakaa akasema na mimi mchango wangu utakuwa godoro. Kama mwingine atajitokeza atanunua kitanda sawa, lakini mchango wangu utakuwa godoro. Bibi mwenyewe huyu hapo, yule pale adabu. Muona bibi yule pale kasimama kule, huku sio kwake. Alafu jamani,
Mpaka umejua kuendelea tena hata
hodi, shikamo, salama, vipi hali?
sasa hivi.
Mzima eh? Uko poa eh? Bibi,
Hey. Karibu.
salamu aleikum.
Alaikum salam.
Unanijua?
Eh, twende nishakujua.
Nani? Subiri kwanza.
Aha.
Nani sasa hivi?
Eh, wewe.
Eh.
Fabi.
Umenijuaje?
Anakujua sauti.
Sauti.
Eh.
Hivi unajua nimebeba nini?
Eh?
Unajua nimebeba nini?
Ah, mimi sijakuona.
Hebu angalia hivi kwa mbali mbali.
Eh, mbeba nini? Mimi sijaona umebeba kitu eh.
Kweli? Hebu mjukuu, eti nimebeba nini?
Sina.
Anakimbia. Gusa, gusa nini?
Iko?
Gusa huku mgongoni.
Ah, mbeba zigo.
Nini? Zigo gani?
Sijui.
Eh?
Silijui.
Ulijui?
We, siliwezi.
Nini?
Aka.
Beba wewe.
Aleti.
Utaweza?
Siwezi.
Ah, tuende nyumbani.
Tuondoke.
Mbona huko huku ndo kwa nani? Kwa shogako?
Eh, hapa ndio kwa jirani.
Kwa jirani shogako.
Shoga yangu ndio.
Jirani vipi?
Shoga yangu mwanangu.
Mzima wewe? Asante. Bibi yetu bwana huyu. Haya.
Mpigie Umari, mama Shakila simu yangu kama inaela, mpigie Umari arudi barabarani.
Ah, ngoja nimtumie message.
Ah.
Haya, twende nyumbani. Kwema lakini tataingia siku yetu tulivyoondoka.
Kwema. Nzuri.
Nzuri kabisa. Unaenda wapi sasa huku ataka unikanyaga?
Nzuri. Hii sasa tena si ndio hivyo tena?
Sasa huku siku yako alafu unapajua.
Huyu nani?
Huyo?
Eh.
Ah, sijui nani, mimi simjui.
Kubwa.
Au unamjua?
Makubwa kushinda bi mkubwa.
Ni makubwa kumshinda bibi mkubwa. Shikamoo. Jambo, vipi hali? Kwema? Haya. Haya, asante. Eti makubwa kumshinda bi mkubwa.
Karibu.
Ulikuwa unachota maji?
Nachota maji tena na kinga mvua.
Makinga mvua. Hebu ni nani, fungua basi mlango niingie.
Subiri basi nafungua. Ngoja nitoe vyombo.
Vyombo vipi?
Hivi au utapita eh?
Tapita tu.
Haya, karibu.
Shusha mwavuli alafu. Weke tu chini.
Haya, pita.
Wapi?
Ndani.
Ndani. Unanikaribisha?
Nakukaribisha ana.
Haya, ngoja ni.
Babu hayupo babu?
Ah, anna hichi
Ah, bibi wewe.
Bibi we. Eh?
Siwepo lakini.
Babu wenyewe si ndio wewe?
Ah.
Ta.
Kiwingu hichi, kiwingu hichi.
Kiwingu?
Kiwinta hichi.
Kiwinta. Eti kiwinta. Kiwinta ni mvua hii.
Eh, mvua.
Hali ya hewa.
Hali ya hewa mbaya.
Hali ya hewa mbaya.
Napika njugu mawe.
Weka mwavuli chini Adamu. Tumia nani mikono miwili. Yes, yeah.
Na
Ah, sogea nipite.
Ah, bibi shikamoo, mimi sijakusalimia.
marahaba salama.
Bibi, unajua nani huyo?
Huyu
Eh.
si mjukuu wangu.
Nani? Eh.
Eh, nakujua vizuri.
Ah.
Eh.
Bibi, unajua ndio mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Eh, ndio mara yako ya kwanza. Eh, sema ni vipi hatuna.
Viti utavitoa wapi mwanamke humu ndani kwako?
Kwa bibi hapa ndio kwako kumbe.
Ndio kwangu hapa, kwa mama yangu hapa.
Wewe.
Sasa mi bibi, mi bwana mi nakalia kibao hiki cha mbuzi hiki.
Eh? Ah, kalia, kalia.
Jamani tumekuta kibao hiki cha mbuzi
Huyu sasa atakalia wapi?
Mimi hata kama sijakaa sina tatizo.
hiki hapa. Kaa pale Adamu kwenye nani?
Au kaa hapo.
Nini?
Kaa mlangoni hapo au pa kutosha.
Kwenye ndoo.
Kaa hapo.
Mimi
Eh, bismillah. Eh, jamani, jamani.
We kiuno kigebua.
Jamani. Hiki kibao bibi mbona kifupi hivi?
Si sasa cha chini chini hicho.
Unapika nini mwanamke?
Napika njugu mawe.
Njugu mawe? Eh, umechemsha muda?
Ah, bado haijaiva ndio kwanza hiyo nimeitia tia maji kidogo.
Sasa mbona kama ulikopo mbali hivi?
Hii sasa sina napikia jiko la mkaa. Sasa nikae hapa hapa nachochea kama jiko la kuni ndugu yangu.
Eh.
Ah.
Hivi ndani kwako na mkeka?
Na upata?
Mkeka una?
Sina mkeka.
Oh, kwa maana ukiweka ile godoro unaliwekaje?
Ile godoro hivyo hivyo.
Chini. Hivyo hivyo unaliweka chini na ili vumbi.
Ndio. Ya. Tena fanyaje?
He? Bibi.
Nafanyaje ndugu yangu?
Pole.
Nimepoa machungu yangali bado.
Umepoa machu?
Yangali bado.
Angalia bado. Haya bwana. Haya bwana, bwana mimi nimekuletea leo, nimekuletea zawadi. Nimekuletea zawadi moja hivi ya mtu aliniambia nikupelekee zawadi, ila umeishika pale hujaigundua ni zawadi gani. Unategemea mimi nikuletee nini? Kwa mawazo yako unawaza mimi nimekuletea nini?
Chochote mimi akiniletea. Mimi upepo napata bendera.
Upepo unafuata bendera? Chochote tu wewe. Wewe twende. Haya bwana.
Kikiwa kisambu, kikiwa papai, kikiwa nini, lazima unapokea. Mimi napokea tu, haina shida.
Kaenda wapi Omari?
Yuko barabarani huko.
Anafanyaje?
Kaniletea mimi hapa njugu mawe tu ndo ukienda kutembea tena, si unajua tena wasela hawa.
Ukakuacha peke yako tena.
Ndio, mimi nakaa peke yangu tu hapa, mwenzangu anatembea tembea, basi ndio hivyo mimi tena riziki kitako.
Riziki kitaka. Haya bwana, nimekuletea godoro leo. Nimekuletea godoro. Godoro la kulalia.
Haya, asante, nashukuru.
Si ulikopo una leo ulikuwa unalalia lile kidogo lilikuwa si godoro. Kwa hiyo leo nimekuletea godoro lingine la kulalia, sawa?
Sawa. Haya, asante.
Kwa unamwambiaje yule ambaye ameniambia nikununulie godoro?
Naomba asante, nashukuru sana kwa kunisaidia. Leo nimepata hicho, kesho nipate kingine zaidi ya hicho. Nashukuru sana, aende kunisaidia, aendelee kunisaidia.
Hebu nionyeshe naliweka wapi godoro. Nataka nilifungue kabisa, niliache humu ndani nimekuwekea.
Ulitandike.
Ehe, na ulitestie kabisa?
Nilitest.
Tu ulitestia kule kwa nani wewe?
Kuna kwa maji.
Kule kwa nani kule? Kwa kina Baba Fadi yale magodoro mapya. Tulilalia yale tulonunua.
Ndio.
Na tena aliko magodoro matatu yale. Sasa hapo inabidi bibi ufanyaje? Bibi, mkeka si huu.
Wewe huwa mswala ndugu yangu.
He, mswala.
Mswala huwa naswalia.
Wewe ina maana huna mswala?
Mswala sipo kule, nimeacha kule, alisema anataka mswalie Baba Fadi, ndio nimemwachia.
Si nikuletea mswala.
Ndio mswala upo kule kwa Mama Fadi, kwa amesema anataka uswalie. Baba Fadi si anaswali.
Baba Fadi ana swali. Haya bana.
Ndio nimemwachia. Sasa nikienda siku nataka nimwagie.
Sasa bibi, ngoja nikwambie kitu. Wewe unajifunika nini? Unajifunika nini?
Napata wapi ndugu yangu? Napata wapi?
Unapata wapi kivipi?
Nijifunike nini? Najifunika. Unaona hii?
Nini? Sasa mbona bibi hata hujatandika hiyo shu?
Kutandika lazima kulala.
Sasa mbona neti haijatoka?
Sasa nitolee wapi?
Hujaikunja neti.
Kukunja sio muhimu. Hata ukikunja hii mi mbu. Unaona sasa?
Bado yuko pale pale. Kweli jamaa, unaona mbu hao.
Mbu, si unaona? Hata ukikunja ndugu yangu mbu.
Mbu nini?
Basi
Basi mimi kama nikija kesho nitakuletea na nini yule mkeka.
mkeka.
Mkeka, mkeka mradi tu uweze kukusaidia, sawa? Hebu toa sasa.
Sasa wewe
Toa hii. Toa hii nikuwekee godoro hapo. Godoro unaliweka kwenye hii 5 kwa 6 yako hii.
hapa nyewe litakaa ndugu yangu.
Halikai.
Tulitoe tu bora hivi.
Bora ili tuitangulize chini afu ili likae juu, si ndio?
Eti ili hapa ili nimpe kule Umali kule hana godoro, kitanda chake kimebogozoka bogozoka sijui.
Ah, unampa Omari.
Sasa mnafanyaje kumbe?
Kweli mtoto wako.
Chungu mwenye mwana.
Mchungwa mwana ujuae mzazi.
Yule pale hana kitanda, kitanda chenyewe kimebomoka bomoka lakini ndo analalia hivi.
Analalia hivyo hivyo. Basi tunaanza na mama kwanza.
Eti
Lakini godoro hili hapa ni zuri bibi.
Ili bado hivi.
Hii bado kabisa.
Hilo bado. Sema hivi kitanda tu.
Bibi, neti chafu. Neti chafu.
Hii ni chafu kweli. Lakini sasa ndio hivyo. Wewe achana naye.
Achana nayo.
Wewe nakuchelewesha.
Unchelewesha ni? Mimi nataka niangalie 5 kwa 6 yako. Kitanda chako. Mwanamke kitanda kizuri.
We mwanamke kupendeza.
Mwanamke kupendeza. Mwanamke kulala pazuri. Kwa raha zako.
Waambie wapo nje.
Hapo.
Ndio.
Wasikia. Amekaa pale.
Watachambia nini?
Eh?
Watachambia nini?
Tambia paka.
Jamani, hiki ndo kitanda cha bibi yetu. Hiki nakiona hapa ndo kitanda cha bibi yetu. Lakini na hili godoro tuliloleta hapa sijui kama litakuja litanani litakaa hapa. Bibi, hili godoro ninavyoona hapa haliwezi kukaa hapa. Tufanye kitu kimoja.
Hicho kitanda kinatolewa.
Tutoe hiki kitanda afu tuweke nini? Godoro chini. Tutandike hizi safleti.
Sasa chini yenyewe hali tutatandika nini?
Shika hii. Safleti hizi ziko hizi hapa. Hizi nani?
Kesho tutakuletea mkeka.
Shika, kesho tutaleta mkeka. Nimekuja kununua ile godoro wapi unajua? Pale Kongowe. Nikashindwa kununua kule wapi? Mbagala, nikajua shika na hii bibi.
Au tufanye kitu kimoja. Tutandike huu mkeka leo.
Ah, huo mswala damu. Atashindwa kuswali.
Ataswalia kwenye hii mifuko.
Mifuko gani?
Adamu acha.
Ongekanye mdogo kwanza wenye nani tutatambua utakiona hicho kigani.
Keka kenye kadogo tu.
Basi sawa.
Kile kirefu tu.
Sawa.
Sasa bibi, ngoja kwanza. Jamani.
Hicho kitanda kiweke huko huko.
Tunakisimamisha tu hata hapa.
Eti kitasimama.
Kitasimama hivyo hivyo.
Akinigonge.
Akikugongi. Akinigongi. Mulika sasa hapa chini.
Inabidi pafagiliwe.
Bibi.
Tufagie. Subiri.
Bibi na hii michanga yote hii bibi. Utafagiaje hapa?
We, subiri kwanza. Sasa nafagiaje kwa mfano? Sema ndo nani kama hivi simu kuleta mkeka simu mapanya za tutafuna.
Watatafuna nini?
Changa mingi.
Bibi kuna michanga mingi.
Sasa ungeanzia kule juu, kule chumbani.
Ah, kule kuna michanga kule Adamu.
Kwa afagia juu.
Kule afagie juu juu.
Sina anza hii kufagia.
Hebu msaidie kufagia bibi.
Naona fagia.
Fabi. Msaidie kufagia mwenzio aone.
Nafagia.
Anaona, mwache bibi.
Anaona wapi?
Aoni lakini anafagia kwa hisia. Si watu wanaonesha jamani jinsi anavyofanyaga usafi mwenyewe mwanamke.
Si unaona? Kwani hakusafiki? Unaona hakusafiki?
Panasafika, umeona paka kumeng'aa.
Tunadanganyana tu na bibi yangu.
Kweli Adamu kuva vizuri. Sasa uko taratibu bibi.
Taratibu na nini?
Uko taratibu, kuna pika, kuna chakula.
Unapika, kuna chakula kule.
Ndio chakula hicho.
Leta sasa nikuoneshe, leta ile fagio nikuoneshe.
Babi, njoo malizie kwa huku ili godoro likae kwa huku zaidi.
Leta, leta. Hizi kusanya hapa. Sawa.
Nakusanya tu eh.
Hapa tutazoa. Sawa. Ngoja mimi nije nifagie hapa.
Mimi nakutieni vumbi.
Hamna, ondoa shaka. Wewe mwenyewe unatujua sisi.
Mkifika kule mpenzi unanuka vumbi.
Nani ananiuliza hivyo?
Nani?
Nani anaambia hivyo Fabi?
Bibi tena. Bibi yangu.
Kasikia bibi huyo.
Bibi huyo.
Wakanifanya ninukie vumbi.
Unanuka vumbi wewe, vipi ulikwenda wapi? Mimi tena si unajua tena mimi na kazi zangu za kuna nini hivi basi kwenda huko kwa bibi yangu basi.
Taflani.
Fulani.
Kwa huyo bibi.
Kwa huyo bibi
Jamani, tunatandika hizi kwa ajili ya kuweka ili godoro na bibi leo alale hapa kwenye ile godoro lake jipya, alafu ili bibi hamna mashimo bibi.
mashimo hamna eh? Ana mashimo ya panya.
Hamna, siyaoni.
Angalia angalia wapi.
Tutaangalia nani? Hamna mashimo ya panya.
Kwa huko hamna huko. Huko.
Hakuna bibi. Naona kuna mchanga tu. Shika huko tulinyooshe ile safleti kwa ajili ya kuweka nani godoro.
Liwa.
Shika hivi. Hapa, shika hapa. Na hapa. Nani katikati hapa? Tulinyooshe. Na shika na hapa hapa. Haya, weka hapo chini. Hapa. Hapa.
Huyo mali arudi.
Mwache tu Omari, mimi nimekuja kwa ajili yako leo.
Asante, nashukuru.
Nilikwambia mimi nitafanyaje? Nilikwambia nafanyaje?
Nitakuja.
Sasa nimerudi.
Nikija unanijua.
Nikija nani?
Unanijua.
Na kweli umenijua.
Nakujua.
Tunakujua. Kweli godoro tutampa Omari eh?
Hili litaenda kule, liende kule.
Ah, bibi, ila huu mlango wako mzuri.
Mlango gani?
Huu wa mlangoni hapa. Ilipazia. Hatari.
Hatari nzuri chafu.
Zuri, eti zuri chafu. Kisu kiko wapi cha kukatia hiyo kamba?
Kisu. Angalia hapa kwanza, kilikuwa hapa chini chini hapa. Hamna kisu.
Wapi?
Hapa jikoni jikoni huku. Hamna kisu.
Mimi
Ah, siungui mimi.
Hebu haya hiki hapa. Ehe. Haya. Haya, twende.
Twende huku.
Shika, shika huko, shika huko.
Mimi.
Godoro hilo, shika.
We, chukua huko wewe. Ili yenyewe limeloa.
Haya. Si kuna mvua inanyesha?
Ah, shika huko Adamu tusaidie.
Ada mwenye anahangaika na nani?
Nani?
Anahangaika na pazia.
nimefungua mlango vizuri. Haya, twende.
Ndio kwetu hapa, angalau pachafu.
Ndio huko huko.
Angalau pachafu ndio kwetu.
Nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani bibi, unasikia bibi? Nyumbani ni nyumbani.
Basi hapa ndo kwa mamangu mzazi.
Ah.
Hapa ndo kwa mama yake bibi.
Hapa mamangu mzazi mwenyewe.
Bibi unaona hii ina nani na nini? Ina nylon kwa ina maana?
Yupo hai?
Yupo Kibiti huko.
Ah.
Yupo Kibiti huko kwa watoto wengine. Sasa ndio hivyo hapa ndo kwake.
Sasa ila hilo ni tusiitoe.
Nylon hatuilitoi.
Ukilitoa hili litatoa vumbi.
Tusiitoe nylon ili nani lisi.
Tutakutafutia mkeka bibi. Sawa? Wewe unaweka tu chini hapa.
Sema inabidi tupige harambee bibi apate kitanda kwa kweli.
Tutakutafutia mkeka, sawa bibi? Ukae.
Inaenda hadi huku.
Hebu panda tuone. Hey.
Wewe mwanamke. Leo tuone leo talalaje leo.
Leo sasa hey. Ningekuwa na mpenzi na kiwinta hichi. Ai.
Basi bibi, mimi nibaki nini?
Kweli kiwinta hichi hapo umenena. Hapo umenena. Kiwinta hichi popote. Sikula mawingu mpenzi kumweka kifuani we. Popote nakwambia tekwe.
Titakwenda hiyo.
Tena hapa unalembwa lembwa macho nadhania ndio cha kwanza.
Bibi. Bibi bwana, tumekuchukulia ile godoro ni nzuri, sio siri. Tumekuletea hapa mradi uweze kulala sehemu.
Asante.
Watu waliona ile godoro kuona nalia mara kwanza ni baya. So unajua kuna watu wengi wanakupenda, wanakujali kama mama yao.
Ndio
Wewe ukikaa ukiwa unafanya ibada zako wakumbuke watoto wako. Yoyote yule anayekutazama hapa ni mwanao, awe ni mjukuu wako, au ni mzee mwenzio, yote anayekutazama hapa basi ujue wanakupenda na bado wanakufuatilia.
Ndio, sawa.
Sawa? Kwa wanahitaji baraka zako nyingi, dua zako sana nyingi, si ndio? Unawaambiaje?
Naambia nashukuru wananisaidia vizuri, wazidi kuendelea kunisaidia, wajukuu zangu, watoto wangu, wanangu, mama zangu, kaka zangu, wajomba nini, lakini napenda wanisaidie tena, waendelee kunisaidia. Kwa kweli nashukuru. Nashukuru waendelee. Wawape imani, wawape baraka, wawape riziki. Naomba waendelee kunisaidia. Leo nimepata hichi, kesho nipate zaidi ya hichi.
Haya. Mungu atakubariki. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, si ndio?
Amin.
Tuko bega kwa bega, si ndio? Nimekuja leo kufuatilia masuala ya maji. Kuna mtu ameniambia niulizie masuala ya maji, sawa? Kwa hiyo hivi yule mtu anahusika na masuala ya maji kwa?
Nyumba yenyewe iko pale juu, ingekuwa mali ingekupelekeni.
Basi ngoja nitaulizia hata majirani wanaweza kanipeleka hapo. Nijue masuala ya maji.
Kweli.
Alafu tuko nataka maji au ngoja nitaenda kuongea na mtu afu nitakujuza, sawa? Chochote ambacho nataka mimi nilenge kwa ajili ya maji, sawa? Hapa hizi nyumba inakuzunguka zote zina mabomba.
Nyumba ina mabomba mingi yapo kule, lakini kwa hapa huku kwetu pale barabarani tu pale ulioshuka siku zile pale ndo kuna libomba.
Kote huko.
Lakini kwa huku bomba liko hapo, ili nani la fence ili ndio liko bomba.
Dawasco. Bomba Dawasco na kisima kile cha pale.
Wana kisima. Kisima cha bomba, wamechimba kisima ndo wameweka bomba kwa kunaitwa hapo kwa Kamungu kwenye fence mo. Na kule wenyewe wamechimba kisima kule na kuvuta mimi.
Maji yale ya kulipia yale ya Dawasco hajaanza kuja huko.
Sijawahi kwanza, sijui mimi Daso kwenyewe.
Sio Dasco, Dawasco.
Sijui Dawasco.
Dawasco sema.
Basi huku mimi sijajua.
Hujui.
Sijui, naona mabomba tu wanachimba chimba visima tu basi.
Ah. Basi tutafanya mpango wa maji hapa.
Ndio eti
Tutafanya mpango wa maji. Maji ni muhimu, maji ni unaenda kuchota wapi maji?
muhimu. Bondeni huko.
Bondeni.
Bondeni huko, alafu kuna michatu. We bwana we. Kuna michatu nakwambia jana tumeenda lina garagara.
Chatu. Ilikuwa limekula nini?
Alijakula kitu, linatafuta tena linatuwinda. Oh.
Wewe ikawaje na macho yako bibi uone?
Nilienda na wenzangu. Mimi kisimani siendi peke yangu. Nikienda peke yangu nitatumbukia kuna mabwawa huko.
Ah.
Naenda na wenzangu wale majirani wale unaoniona nimekuwa pale, ndo tunaenda tondoke mama Umari, tukateke maji. Basi naenda ye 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 ye. Wenzangu ndio wenye macho. We mama Umari, kitu hapo, tunakimbia, wananishika mkono. Kikili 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 kikili, tondoke.
Unakimbiaje sasa?
Tunakimbia, wananishika, tondoke. Tondoke, wananishika. Tondoke tondoke, ndio mpaka nyumbani pwa. Hivyo kutafuta kuni hivyo hivyo. Wanani hivyo hivyo, tondoke kwenye kuni hivyo hivyo. Tondoke askari hao askari hao, tunakimbia. Ndio sasa hivi tumepumzika, nimepumzika kidogo, kanipa mtu mkaka nisaidia, ndio kile unakiona. Ndio natumia tumia, ukisha ule tena naomba tena kwa watu. Kwenye kuni mimi siwezi. Ndio nimeomba watu wamenigea.
Nilivyoondoka siwezi nikuachia ulikula vizuri.
We, nimekula mchele. We bwana, na mboga, nilikuwa na hamu ya samaki, nimekula nguru. Nakwambia we, usipime.
Ukasema neema si ndio hii?
Kasema neema hii ndio hii neema. Kasema neema, nashukuru kwa kweli, mtoto wa watu akae salama salimini, aendelee kumpa riziki, aendelee kunisaidia. Leo kanipa kidogo, kesho nitapata kikubwa.
Tukakuletea godoro.
Ehe, ndio hapo sasa. Ndio hivyo. Nashukuru.
Ulitegemea kama nitakuletea godoro?
Nilikuwa nategemea shoga yangu. Nilikuwa sina hata tegemeo. Nilikuwa sitegemei, nasema haya. Tumetoka kusema wale walisema watakuja jana Jumanne. Sasa ile jana yenyewe hawajakuja, basi nangojea tu hapa hapa watakuja tu hao. Akasema Umari wao watakuja tu hao.
Tuombe Mungu takuwa nakuja sana kukutembelea huko sawa.
Njoo tu, nashukuru kwa kweli.
Sasa hivi hata ukija hata mama yako unaweza mkalala sehemu nzuri kidogo.
Sasa hivi tunagalauka tu na mama yangu hapa. Tunagalauka. Sababu nini mimi? Kukaa kule ndiyo sawa Fabi. Nakwambia mimi kukaa kule napenda na kukaa kule sipendi, kwa sababu kwa mkosano kwa mkosano tu. Hiyo siri nakupa. Kwa mkosano kule kwa mkosano tu.
Kivipi kwa mkosano ndo nini?
Mkwe sasa yule mimi si mkwe wangu kaoa mwanangu.
Ah, wewe huwezi kukaa kwa mke wako.
Nitaweza nikakaa. Sasa yule utamwona ananuna mwenye nyumba. Haya, baba ananuna. Akirudi kitika kitika, kaa kwenye godoro wewe, usiogope, usiniogope mimi. Mimi sio miba. Kama nitakuchoma. Basi. Sasa yule mkwe mara ananuna. Kitika kitika kitika, mara ndani wanagombana na mkewe. Kitika kitika. Sasa wewe mtu mkwe utafanya nini? Utasema au wanagombana kwa sababu yangu mimi.
Binadamu unajua bibi, binadamu anapoishi sehemu moja hawaishi kugombana. Hata kama ukiwa mbali watagombana. Lakini wewe kama umeondoka kule, hakuna shida. Wewe tu kaa zako huku, endelea na maisha yako, kaa unakaa na mamako, takukaa. Si maisha yako ndio umeyazoea.
Sasa nimeshazoea.
Wewe si ulipambana kwa sababu ya wajukuu zako.
Bwana we, mimi nimefurahi hapa nilipo, nalala kwa raha. Kule nalala kwa raha. Yaani mvua kidogo mimi nasema wajukuu zangu leo wanalalaje? Wajukuu zangu leo wanalalaje? Lakini nimepata leo ile, nashukuru kwa kweli. Nashukuru kweli kweli wamepata na wao pa kujihifadhi. Mvua sasa hivi wanamsikia.
Nimeenda juzi naambia vipi ile mvua ilionyesha, akasema tumeishi kwa raha kabisa. Na ile mvua ilionyesha majuzi si ikakubebeni mpaka mabati nyie, wao wangekuwaje sasa hivi?
We bwana we. Basi nashukuru kwa kweli, wajukuu zangu wako kwenye kivili. Walikuwa wanabeba mchanga wanakuja kumwagia. Wanabeba mchanga wanamwagia. Mvua inanyesha wao wanamwagia mchanga nkavu. Wanabeba kwenye majumba ya watu yale wanakuja kumwagia. Leo nikupata vile, nashukuru kwa kweli.
Na umeme juu.
Na umeme juu kwa kwanza nashukuru, wala sikuamini.
Wala sikuamini. Nikasema haya wacha nikuacheni sasa, mimi naondoka kwetu kwa mama kule, naenda kukaa naye mama. Mamangu wenyewe naye ndo kaenda huko. Haya, kaenda huko, hapa naishi na mwanangu. Umali ndo tunaishi hapa. Tumepata kidogo tunakula, tumepata kikubwa tunakula, tumepata hichi tumekosa tunakaa na njaa yetu.
Maisha na
Maisha yanakwenda, kwa sababu kwenda kumkalia mtu utaonekana kama wewe umeenda kutaka sijui kula, si umeenda kutaka nini, au basi ninavyokuambia mimi. Sasa mwanamke naye anasusa kula, kwa ikiwa na maana gani? Huyu uko hapo hapo anasusa kula. Kula basi utambembeleza. Mwanangu mwenyewe ni menzaa, lakini sasa naona hata tafalani. Naona siwezi.
bora uondoke.
Bora niondoke, waishi maisha yao.
Kweli. Waishi maisha yao.
Ehe. Sasa mtu atasema kwa nini katoka kule? Wala msiseme hivyo watu, sisi Waswahili sisi tuna mambo mengi.
Kweli.
Tuna mambo ya kuchunguzana. Ehe, na nikikaa pale mimi itakuwa tafalani kabisa.
Ni vizuri, lakini kama unaishi kwa amani hapa ni vizuri. Sisi tunachopenda ni amani, au vipi?
Mimi nashukuru kwa kweli majirani yangu wa hapa wananitunza, wananitunza kwa kama hivi nikifanya, hey, jamani mtu ananijia, wananikimbilia.
Wanakuja.
Ehe, wanajaa tele ng'ambo ya huko ya huko ya huko wanajaa, kwa sababu hapa
Wenyewe wanakujaga watu
Akipiga kelele wanakuja.
nikipiga kelele kama hivi, kwa mfano mtu ulitasikia hapo kiwambazani, hey, Mama Umali, Mama Umali, njoo mimi chumba yako.
Kuna mtu anakuja anasema vitu basi.
Usiku vijana tu wanavuta, amna, wanavuta bangi we saa 7 ya usiku wanakutania,
au wanakutania wengine kweli,
Unavuta bangi.
wanavuta bangi lao, wanakuja, oi Mama Umali, Mama Umali, hey, mimi chumba yako nimekuja mumeo. We, basi watu wanajua pale si yupo mtu asio macho. Basi wanakimbia wanakuja, mtu kakimbia hayupo.
Wanakufanyaga makusudi vijana.
Ndio wasa wanataka, si wanataka kimbololo.
Washenzi ya vijana.
Washenzi.
Wanakosa adabu. Haoni kama bibi yao.
Sio kama bibi yao wazio wana nani tu wanataka kweli tu, wana watoto wa huku hawana akili. Hawana.
Wapumbavu kweli eh?
Hawana.
Basi lakini wasamee, sawa?
Na wasamee.
Unaachana nao.
Nimeenda kwa mjumbe mpaka kwa mwenyekiti.
Ukashtaki.
Nimeshtaki sasa hivi pamepoa. Nimeshtaki.
Vizuri kweli. Ushtaki bora ujue ulinde amani yako, usalama, si ndio bibi?
Na wao wamenitafuta mtu wenyewe mpaka wamempata, wamemkamata.
Akasemaje?
Aseme nini? Akakataa. Mimi bibi huyu, mimi huyu bi mkubwa, mimi siwezi kumtongoza huyu, nitongoze mimi huyu. Nikasema mimi tangu lini mimi nikaja hapa serikalini kuja kushtaki? Kwa hiyo huyu kweli, ila nakataa tu.
Kwa kutogoza. Mwaga voko. Watoto wana adabu hawa.
Hawana adabu. So naliona limwili tende ti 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 ti.
Aya.
wanajua bado kijana.
Kumbe hamna, kimeisha.
Jamani, tunafurahi sana na bibi, tumeongea mambo mengi. Kwa wewe ambaye labda tulichoongea kimekukera, tusamee. Hii ni moja wapo ya furaha. Ni moja yetu ya furaha na bibi yetu hapa tunaongea mambo mengi sana. Sasa bibi, mimi nataka nikuache. Unajua nimekuja na mvua, mvua inanyesha, nikasema nije hivi hivi na mvua hii.
Ndio.
Umeona kama nimekuja na mvua na godoro, unaona kabisa liko limeroana, sasa hivi kidogo limetulia.
Limetulia.
Hapa leo usingizi wa leo ni hadithi utakuwa.
Usingizi nene. Hapa usingizi nene tu leo.
Leo ulale mapema.
Leo mapema hata wachawi
Sasa nikuwekee neti. Wache wala nini?
hata wakija wachawi mimi tena nakuruza tu, wananigarauza tu.
Nikuwekee neti kabisa.
Si itatosha.
Inatosha, kwa nini isitoshe?
Eti
Neti inaenda sehemu yoyote tu inatosha.
Basi nitaweka nisikusumbue.
Utaweka mwenyewe? Basi sawa basi. Mimi naenda basi, wage wajukuu zako hapa nakutazama. Waambie chochote.
Haya. Haya, nashukuru jamani wajukuu zangu na nini, nashukuru muende salama. Mzidi kuniangalia bibi yenu. Nashukuru wajukuu zangu, watoto wangu, mama zangu, ndugu zangu, nashukuru kwa kweli.
Nitakuletea mchumba lakini ni wa kizungu.
Chumba wa kizungu siwezi.
Kwa nini?
Oh, wa kizungu ana tabia mbaya.
Basi aishie hapo. Jamani mtazamaji wa DTV, nilikuwa na bibi hapa leo, tumeongelea mambo mengi sana, lakini furaha kama unaiona ilivyokuwa kubwa sana kwa bibi yetu kupata godoro.